Tuko nani ya mwisho? Mtu mmoja. Babu Owino. Babu Owino. My friend, wachana mambo hizo takataka ya governors, achana nayo. Rudi mbunge 2027. Ukimaliza election 2028, anza campaign, kula mshahara mwezi mwaka 5 tunapiga campaign. Mimi nataka kuongelea kuhusu mada moja na kwa dakika machache. Mahali imefika, mtu ambaye atatukomboa sisi kama vijana, sisi kama wananchi wa Kenya ni mtu mmoja, Babu Owino. Hatuwezi enda maandamano, baba anasimama ya kwamba anatuambia nia yake sio kutoa William Ruto. Baba, uko na mwaka 9, ukitaka kuwa president, ukitaka achana nayo. Babu Owino, hii ni maoni yangu kama AK47, kijana kama mwenzako. Babu Owino, najua huwezi ibiwa. Wamejaribu hapa Embakasi East wakashindwa. Wamejaribu miaka 10 wakashindwa. Sasa Babu Owino, nakuambia hivi kama kijana mwenzako, jipanga. 2027 rudia kuwa mbunge. 2024 anza campaign, achana mambo ya bunge. Kula msara, anaanza campaign mapema ya president. 2032 Babu Owino unakuwa president na tuendi Supreme Court na hatutaki chama na tutangaza, tutajitangaza sisi wenyewe. Ninakujua. Hatutaki returning officer. Hatutaki mambo ya sijui county what. Hatutaki form 34B na A na C, hatutaki. Anza campaign Babu Owino. Anza campaign mapema. 2032 unakuwa rais, upende usipende, na deputy wako anakuwa Ledama Olekina. Anza campaign Babu Owino. Tumeibiwa ya kutosha. 2032 hatutaibiwa kama Babu Owino ni president na deputy wake itakuwa Ledama Olekina, tutaibiwa. Tukikuwa na kura 2 unaingia State House. Ukikuwa na kura 1 unakuwa rais. Hiyo ndio msimamo yetu kama vijana. Ya mwisho, baba, ukitaka kuwa president tuko nyuma yako kwa miaka 9. Ukitaka potezeni ya Kalonzo, hatuna kitu tuna lose. Mwenye tuko nani ya mwisho? Mtu mmoja. Babu Owino. Babu Owino. My friend, wachana mambo hizo takataka ya governors, achana nayo. Rudi mbunge 2027. Ukimaliza election 2028, anza campaign, kula mshahara mwezi mwaka 5 tunapiga campaign. Lazima Babu Owino kuwe rais. Kama mtashinda Raila Odinga, my friend, kuna watu wawili ambao mwezi ibia hapa Kenya. Uwezi. Uwezi. Na wakati huu Simba Arati atakuwa amemaliza term yake Kisii. So Simba Arati ndiye atakuwa chief agent ya Babu Owino. Muwezi tuibia. Hamuwezi. Hamuwezi. So Babu Owino, kuna wale ambao hawawezi tuibiwa. Na kama John ndiye atakuwa ni chief agent ya mabunge wote hapa Kenya katika chama chetu ambacho tutakuwa na Babu Owino. Wabunge watakuwa chama chetu, ikuwe ni governor, kila kitu itakuwa ni chama kina Babu. Sisi hatuibiwi. Panga jua my friend Babu Owino. Tumeibiwa ya kutosha. Kama baba anataka kuibiwa, aibiwe tu, shida yangu na hadi 2027 hatuko. Hatuko hapo. Hapa tuko. Baba jipanga na Kalonzo Musyoka. Kama unataka kuibiwa, mtaibiwa tena 2027. Sisi kama vijana, come 2028 my friend, baba utakuwa Kenya na kuambia kuwa na miaka 120 na utaona vile Babu Owino anakuwa rais rahisi. Kwa sababu gani? Deputy ya Babu Owino hataki ujinga. Ule chief agent ambaye atakuwa ni Babu Owino ambaye ni Simba Arati, anakukula kama mzima mzima. Joho huwezi kuibia Joho kama atakuwa chief agent pia ya Babu Owino. So tumejipanga sisi kama vijana, unless tuue saini hatutakufa. Asanteni sana.
Haya, ingia ingia.